Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd, فنسأل الله العظيم بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعل مجلسنا هذا مجلسا مباركا وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح. Tunaendelea katika daura yetu hii ambayo kama tulivyosema ilianzia kule Masjid Munawwar, tukabainisha usulu da'wa as-salafia, kwamba upi usalafi, tukaubainisha walillahi alhamdu, na tukazungumza wakati tunaubainisha kama kuna yoyote yule ambaye atakayeweza kuona kwamba zile usul zimekhalif kitab na sunna, basi azungumze na azitengue kielimu, na tunausubiri huo musharaka wa kielimu ambao utakayetokea mtu akaupinga, ili iwe da'wa salafia ni da'wa hizbia. Na mtu yoyote atakayezungumza kesho, kesho kutwa, basi nahnu ala al-intidhar, sisi tupo katika kulisubiri hilo jambo. Hilo la mwanzo. La pili vile vile katika muhadhara wetu wa leo tulichokusudia kuthibitisha kwamba jina salafiyu na salafiyun ni mambo ambayo yanatumika, tushaizibainisha njia ile ya salaf, na kwa yule mtu ambaye ameifuata njia ile ya salaf inajuzu kwake yeye kusema ana salafiyun, au kwa wao inajuzu vile vile kusema nahnu salafiyun. Na tumeziandika, tumezisoma hapa kauli za wanachuoni mbalimbali na si kauli ya mwanachuoni mmoja. Kadhalika kama kuna mtu ana musharaka ilmiya, yani ushirika wa kielimu katika hili jambo, akatuletea kauli za wanachuoni ambazo ziko wazi, haziko mujmal, yani haziko kauli ambazo zimefunga funga, ni kauli ambazo ziko wazi kwamba haifai hata kwa wale ambao wanafuata manhaji ya haki kisawa, haifai kujiita salafiyun, na kufanya hivyo ni katika kundi. Basi kadhalika naye tunamsubiri musharaka huo, musharaka ilmiya, na hiyo utakuwa ni musharaka tayyiba, musharaka uliokuwa mzuri. Tunaendelea katika kubainisha kwamba inajuzu mtu kujiita salafi na salafiyun wala salafiyun ikiwa haki unafuata manhaji ya salaf, si kundi ambalo linasemwa vibaya, bali ni mwenendo ambao wanachuoni wameitumia kulisifu na kulisema ili jina na kuwaita wale maimamu ambao wamesimama katika msingi huo. Na kama tumesema maneno ya As-San'ani, wa kana yu'rafu bihi jamaa, na kundi la wanachuoni walikuwa wakijulikana kwa hivyo jamaa ilikuwa ikijulikana kwamba wao ni salafiyun na wao wanafuata da'wa salafia, na kauli nyingine ambazo tumezisoma za Imamu Dhahabi na wengine wengineo. Sasa tumeona tuongeze vile vile baadhi ya kauli ili kuliweka wazi jambo, kwa sababu kama tulivyosema khilafu sasa hivi imekuwa sio khilafu kwamba njia ya usalafi inafaa kufuata au haifai kufuata. Hata yule ambaye hafuati manhaji salafi, khilafu naye hatuko katika hilo. Khilafu iliyokuwepo katika kujiita salafiyun na salafiyun, hii ni kundi na hii haifai. Kuna wengine wanasema haifai, wengine kundi. Sasa hawa ndio tunawabainishia kwa kauli hizi za wanachuoni, na ni wanachuoni ambao wamemakinika katika elimu, wanachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa wanazungumza haya maneno. Sasa tunaongeza kuongeza kauli nyingine ambazo zinaonyesha kwamba kujiita salafi si katika jambo lilokuwa baya ikiwa mtu anafuata kiuhakika. Ama yule ambaye anajistiri katika hili pazia akajiita yeye salafi lakini hafuati usalafi, huyu kweli ndio hilo kundi linalokusudiwa hilo. Intabi, hunaka tariqatu salaf wa hunaka hizbun yusamma salafi. Hiyo basi ndio hao tunawakusudia akina Haddadia, wale ambao wanajiita masalafi lakini wanachukua mipaka kwa wanawachuoni katika kuwabidiisha bila ya haki. Na ndio mzunguruko wa maneno wa Sheikh Ibn Uthaymeen, wanabidaishana na kudhalili na kupotezeshana na kufanyiana katika uhizbi bila ya haki. Hili ndiyo tatizo lao. Hii kaidi hii inamtosha kwa mtu mwenye kuzingatia. Ibn Uthaymeen hazungumzi kwa yule ambaye salafiyun lakini hambidaishi mtu kwa upotevu, na anafuata njia ya sawa, na akimbidaisha mtu anambidaisha kwa haki. Ibn Uthaymeen hawakusudii hawa.
Anawakusudia wengi, kama ambavyo maneno yake anasema kullu man kana ala tariqati nabii sallallahu alaihi wasallam fa innahu salafiyun, kama tulivyosoma, kila yule ambaye alikuwa katika njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam huyo ni salafi. Ibn Uthaymeen yeye mwenyewe kalitumia hilo neno, kwa maana uwazi unaonekana katika hili. Lakini wanasema kila pakizidishwa mambo ndo mambo yanakuwa yako wazi. Aqwalu a'immati salaf fi jawazi at-tasammi bisalafia, kauli za wanawachuoni wale ambao wameshikamana na manhaji ya salaf katika kujuzu, kwa sababu tunasema salaf wanakusudiwa wakati mwingine ile wakati na kusudiwa wakati mwingine kila ambaye anafuata ile mwongozo. Sasa kauli ambazo zinaonyesha kauli hizo, sasa anasema qala Sheikh Al-Allama Abdurrahman ibn Yahya Al-Muallimi Al-Yamani. Abdurrahman ibn Yahya Al-Muallimi alifariki mwaka 1371 Hijria. Tulionyesha kule ishara tu baadhi ya vitabu vyake. Hapa tumeonyesha hivyo alivyosema, akasema vipi. Kauli ya mwanzo akasema amma al-ma'khadhu as-salafi, ama yale machukuo ya kisalafi, yani kana namna ya kuchukua dalili kisalafi. Al-awwal, yale ya mwanzo, falhidayatu wash-shu'ur, basi uongofu na ile hisia ya kimaumbile, yattadhihani, yanakuwa yako wazi katika hilo jambo, wayattadhihu uluwu darajatihima bin nadhari fi, akaendelea na inakuwa wazi ule daraja yao kuwa juu kwa kuangalia. Akaendelea maneno mengi, lakini sisi tunachukua ile neno al-ma'khadhu as-salafi, kwa maana kalitumia. Kama ningekuwa halijuzu kutumika, Sheikh asingelitumia. Hii katika Al-Qaid ila Tashih al-Aqaid ukurasa wa 37. Akasema tena katika kauli nyingine, waqala aidha, akasema vile vile, wala khafaa anna al-ma'khadhaini salafiyaini, hakuna kujificha kwamba yale machukuo mawili ya kisalafu huma siratu haula, ndiyo njia ya hawa. Wa anna ilma al-kalam, na kwamba elimu ya kalam, wal falsafa, na falsafa, laisa min siratihim, si katika njia yao. Ashahid kwamba al-ma'khadhaini as-salafiyaini, kwa maana kutumia neno salafi kujiita kwa jina hilo hakuna shida, maana Sheikh akatumia na ni jambo ambalo maarufu, ndio maana akatumia katika kitabu chake. Kadhalika kauli nyingine, waqala aidha, na akasema vile vile, wa bil jumla, na kwa ujumla, fashahadatul islam, basi shahada ya Uislamu, bikifayati almaakhadhaini salafiyaini, juu ya kutosheleza kule namna kuchukua kuwili kwa kisalafi, yani namna ile machukuo mawili ya kisalafi katika dalili zao, fil aqaid, katika aqida, wa tahdhirihi, hiyo ndio tahdhiri, na kutahadhari kwake, mimma adahu, kwa yasiyokuwa hayo, bighayati albayan, lipo katika ukomo wa bainifu, wa dalalati alaqli bidhalika wadhiha, na dalili za akili katika hilo jambo ziko wazi. Wallahu almusta'an, na Allah ndiyo mwenye kutaka msaada, yeye ndiye mwenye kutaka msaada. Ukurasa wa 43. Kwa hiyo ametumia vile vile, anasema al-makhdaini salafiyya. Katika kauli nyingine katika kitabu anasema waqala aidha famadha qala as-salafiyun, Sheikh Abdurrahman Al-Muallim, na nini walichosema as-salafiyun, kwa maana ile jina inajuzu kulitumia, ndio maana akatumia katika kitabu chake. Na ametumia hii katika kitabu chake hicho Al-Qaid ila Tashih al-Aqaid katika ukurasa wa 47, na kadhalika katika ukurasa wa 51 akasema hivyo, madha qala as-salafiyun, anakusudia wale ambao wanafuata ile njia ya wema waliotangulia. Na kadhalika katika ukurasa wa 55 kalirejea hilo famadha qala as-salafiyun, kuonesha kwamba ni jambo ambalo wanachuoni wanalitumia na wanajiita ikiwa mtu yupo katika haki na anafuata hilo jina, wala haitwi kikundi kiovu wala hakifananishwi na makundi ya matablighi na makundi ya mahawari. Akasema vile vile katika kauli nyingine, waqala aidha, na akasema vile vile as-salafiyu, salafi. Hii kauli amerejea katika kitabu chake mara nyingi katika ukurasa wa 110, 112, 113, 114, 124, 143, 145, 155, 153, kuonesha kwamba shekhe kutumia salafiyu ni jambo lake la kawaida, wala alikuwa haoni kwamba ni kundi wala kuleta ukundi katika hilo jambo, wala kwamba kujiita haifai, kinachotaka kufuata tu, lakini kujiita tatizo. Akasema vile vile katika kauli nyingine, waqala aidha, na akasema vile vile qala ba'dhu salafiyin, amesema mmoja katika masalafi katika ukurasa wa 136. Katika kauli nyingine, waqala aidha wa hadha qawlu salafiyin fi aqidati salaf, na hii ndiyo kauli ya masalafi katika aqida ile ya wale wema waliotangulia. Yuwafiquhum alayhi akabiru an-nudhar, wanawafikiana wao katika jambo hilo na wale wanaowatizama mambo kiakili.
waliokuwa wakubwa, akabiru nudhar, wale watazamaji waliokuwa wakubwa. Huu ukurasa wa 199. Hadha fi kitabin wahid min kutubihi rahimahullah. Hiki kitabu kimoja tu katika kitabu chake, mara zote amekariri neno hili, kitabu kimoja hicho. Sasa semaje hili jambo halifai? Huyu ni alimu aliyokuwa mkubwa, alama, ameandika vitabu vilivyokuwa nyingi, juhudi yake katika sunna ni kubwa, Abdurrahman bin Yahya al-Muallim. Aya, wa pili katika mashekhe ambao wanatumia hili jina la as-salafi na salafiyun, Al-Sheikh Al-Muhaddith Al-Allama Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Sheikh Al-Albani rahimahullah. Fahiya aktharu min an astati'a an ujami'aha au an ajma'aha. Anasema hii fahiya akthar, kauli zake ni nyingi, min an astati'a an ajma'aha, kuliko kuweza mimi kuzikusanya. Kauli za Sheikh Albani kuhusiana na kusema salafiyun, salafiyun nyingi sana. Almuhimu huo muhadhara ambao nimeuashiria katika laasiri, muhadhara ambao lan tadaaha hatta takuna salafiyan biidhnillah, watu wafuatilie, watamuona shekhe anapomuuliza yule kijana. Akasema wahiya ashhar, na hizo kauli ziko mashuhuri, min an yu'rafa biha, kuliko kutambulishwa kwa kauli hizo, au min an yu'arifa biha mithli, kuliko mfano wangu mimi kuzielezea hizo kauli na kuzitambua. Hapo tukika taaliq, minha qawluhu rahimahullah, miongoni mwa hizo kauli zake Allah mrehemu Sheikh Albani, fi mujadalatihi, katika kujadiliana kwake, ma ahadi man yunkiru tasammiya bisalafia, na mmoja yule ambaye anapinga watu kujiita salafia, katika huo muhadhara ambao nimeuonesha, akasema limadha tunkiru alaina an natasamma bisalafiyin, kwa nini unatupinga sisi kujiita as-salafiyin? Kwa nini? Sheikh Albani alimuuliza kijana kuonyesha kwamba ni jambo la kawaida, ikiwa mtu yupo katika haki kweli akisema hivyo hakuna shida katika hilo jambo. Mwanachuoni mwingine Al-Sheikh Al-Alim Al-Qudwa Abdul Aziz ibn Baz, Sheikh Abdul Aziz ibn Baz, Al-Sheikh Al-Alim, mwanachuoni Al-Qudwa alikuwa kigezo, na Sheikh Abdul Aziz alikuwa kigezo rahimahullah katika mambo ya zuhudi, katika mambo ya waraa, katika mambo ya amal, katika kufanyia kazi ibada, katika mambo ya saha, mambo ya wema wal karam, na kutoa sana. Sheikh alikuwa katika janibu hiyo, alikuwa hata wale wahusuma, yani wale ahlul khusum, wale ambao wanazozana na yeye walikuwa wakishuhudia hilo kwamba Sheikh alikuwa ni mtu wa ibada, ni mtu mkarimu, ni mtu ambaye mwenye tabia zilizokuwa za hali ya juu. Na wale wanafunzi wanahitajika sana kusoma sira ya Sheikh Ibn Baz, kwa sababu katika sira yake tunajirekebisha mengi, tunajua namna gani wazungumze watu, namna gani wafanye muamala na wengine, namna gani wafanye muamala na watu waliokuwa sio masalafi. Wakitaka kujua hilo warejee katika sira na vile vitabu ambavyo vimemtarjama huyu Sheikh Ibn Baz. Ni katika, na ndio maana mpaka wale watu wa bid'a huwezi kuwasikia, isipokuwa mtu wa bid'a alokubuhu ndio utamsikia anamsema vibaya Ibn Baz. Lakini watu wa bid'a mpaka wale ambao masufi, basi unawasikia anamsema vizuri kutokana na zile akhlaq zake zilizokuwa ni akhlaqun alia, tabia zilizokuwa ziko juu, hawamsemi vibaya. Na watu wengine hatusemi kwamba hawako wote ala al-itlaq, la, wapo wale waliosema Ibn Baz hata rangi ya chungwa haijui, wako waliosema hayo maneno, lakini watu ambao shibuhul amma waliosema, watu ambao si watu wa elimu. Kwa hiyo hatuwashughulikii hao, tunazungumza wale watu ambao wanajulikana na elimu, hata kama wameshikamana na makundi yao, basi unakuta wako wana nini. Na karibuni katika miji ya Saudia, ukisema Sheikh Ibn Baz hii fata amesema hili jambo, ametoa fatawa kadha, watu hata hawakuulizi dalili, wale maawamu moja kwa moja wao wanachukua wanaondoka zao. Yani wale maawamu namna walivyokuwa na thika na Sheikh Ibn Baz, yani kama kuna mzozo wewe ukienda na fatawa Ibn Baz, ukisoma Sheikh Ibn Baz, basi Sheikh Ibn Baz tu watu kimya wanasikiza nini ambacho amesema Sheikh Ibn Baz, kutokana na alikuwa kudwa haqqan, yani alikuwa kigezo kweli kweli ile, na watu wafuatilie sira zao. Sasa katika kauli zake, kauli ya mwanzo, waqad suila fadilatuhu, aliulizwa, yani fadilatu ni cheo cha mashekhe bora, hal tuqirruna ad-dukhul fi mithli hadhihi al-jama'at, je, nyinyi mnakiri kuingia katika mfano wa makundi haya? Yani nyinyi mnakiri, mnaruhusu watu wajiingize katika haya makundi? Wakataja, huyo anauliza kataja hasa, akasema fi mithli hadhihi aljamaat, jamaatu al-ikhwan, mfano kama jamaa ya ikhwanul muslimin, wa jamaatu at-tabligh, na jamaatu at-tabligh. Makundi mangapi haya? Mawili, ikhwanul muslimin na tablighi. Akasema wa jamaatu al-jihad, na ile jamaa ya jihadi, wale wapiganaji jihadi, ile jihadi iliyokuwa sio ya kisheria. Jamaatu kadha, jamaa kadha, yani yule akawa anataja taja makundi mbalimbali. Am tansahuhum au tansahuhum bilbaqa, asili am tansahunahum bilbaqa, au mnawanasihi wao kubakia ala talabi alilm, katika kutafuta elimu, maa tulabi alilm, pamoja na wanafunzi, min ad-da'wati salafiyya, katika da'wa salafiyya. Yani muulizaji swali lake liko hivi, haya makundi tablighi, ikhwani, makundi mengine wajiingize vijana au vijana wabakie na wanafunzi wa da'wa salafia. Vijana aliuliza swali katumia hasa min ad-da'wa as-salafiyya, yani ma'a tulabi al-ilmi min ad-da'wa as-salafiyya, pamoja na wanafunzi katika hii da'wa ya salafia. Faajaba samahatuhu, shekhe mtukufu akajibu. Samaha ni cheo cha heshima. Anasema bismillahir rahmanir rahim, maarufu. Allahumma salli ala abdika wa rasulika, Allah msali, Allah ewe Allah msalie mja wako na mtume wake. Alafu akasema nansahuhum jamia, tunawanasihi wote, bilijtimaa ala kalimatin wahida, wakusanyike katika neno lilokuwa moja. Wahiya talabul ilm, nalo ni kutafuta elimu, watafaquhu fil kitabu was sunna, na kusoma fiqhi katika kitabu na sunna, yani kuisoma watu fiqhi yao katika Qur'ani na sunna. Wasairu ala madhhabi ahli sunna, na kupita katika yale madhhabi ya ahli sunna wal jamaa na jamaa, yani watu wasome wachukue fiqhi katika kitabu na sunna na wapite katika mapito ya ahli sunna wal jamaa. Hapo anasema mpaka sasa hivi hapa hapajatajwa salaf, lakini hapo tayib, hapa hapajatajwa salaf mpaka sasa hivi baka. Anasema wasairu, na kupita ala madhhabi ahli sunnati wal jamaa, katika mapito ya ahli sunna wal jamaa jamia, wote hao. Nansahuhum jamia bi an yakuna hadafuhum huwa ittiba'u alkitabi was sunna, tunawanasihi wote wawe lengo lao ni kufuata kitabu na sunna. Wasairu ala madhhabi ahli sunna wal jamaa, na kupita katika mapito ya ahli sunna wal jamaa. Wa an yakuna jamia, na wawe wote yusammauna anfusahum, wanajiita nafsi zao. Yusammuna anfusahum, hii ndio sawa. Anasema wa an yakuna jamia, na wawe wote yusammuna anfusahum, wanajiita nafsi zao, wanajiita ahla sunna, wote wajiite ahlu sunna. Sasa anasema acheni vikundi vikundi, nyote jiiteni ahlu sunna au atba'a salafi salih, au wafuasi wa wema waliotangulia, maana yake as-salafiyin. Shehe unatulazimisha. Namshi sisi kulazimisha watu. Anasema amma tahazzubu, ama kujifanyia makundi, lilikhwani almuslimin wa ikhwani almuslimin, au jamaati tabligh, au kundi la tabligh, au kadha au kadha, au kundi kadha na kundi kadha. La nansahuhum bihi, sisi hatunasihi watu katika jambo hilo. Hadha ghalatun, hili ni kosa. Walakin nansahuhum, lakini tunawanasihi bi an yakunu kalimatan wahida, muwe neno lenu moja, wa jama'atan wahida, na muwe ni kundi moja. Yatawasawna bilhaqi was-sabri alayhi, tunahusiana kwa haki na kusubiri katika haki. Watantasibuna li ahli sunna wal jamaa, na mjinasibishe kwa ahli sunna wal jamaa, yote ahli sunna wal jamaa. Anasema hadha huwa at-tariqu as-sawiyu, hii ndiyo njia ya sawa, alladhi yamna'u al-khilafa, ambayo inazuia khilafu. Wa idha kanu jama'atin ala hadha at-tariq, na wakiwa watu makundi mbalimbali lakini katika njia hii, yani wote wanafuata Qur'ani na Sunna kwa mwenendo wao waliotangulia, lakini wakawa makundi mbalimbali, wako sehemu mbalimbali, ala hadha at-tariq, katika njia, ma yadhuru, jambo hili halidhuru. Hapa pia tunataka tufahamu sisi watu wa manhaj kwamba mwenzako kuwa sehemu fulani anapiga dawa na mwingine yuko sehemu fulani anapiga dawa na mwingine yuko sehemu fulani anapiga dawa, nyote mko katika akida moja, hilo jambo halidhuru wala haliambiwi kwamba huyu anafanya dawa kipeke yake kipeke yake, hiyo hakuna. Anasema japo kuwa vile vile inashauriwa watu wanazuriana baina ahlus sunna, hayo wamesisitiza masalaf na Hasan al-Basri na wengine wengineo kwamba mimi nikimjua ahlus sunna kwa katika masharikh, Basi anamfikia iblu wangu, yani ngamia wangu anafika huko na mimi nitaenda huko huko kwenda kumsalimia na hiyo kusalimiana kupo, lakini haina maana kwamba mtu kama yuko huko anafanya dawa na dawa ya Ahlusunna, nyinyi mkamtoa eti kisa kwamba haji huku hatuko na sisi, lakini si analingania katika dawa salafia na yupo nyinyi katika dawa salafia, basi huyo hatolewi katika dawa salafia. Nyinyi kama hakupateni mpateni nyinyi. Nyinyi si hampati. Maana wakati mwingine ndio yale tuliyosema, watu kuangalia fi juz'iyatin muayyana, katika sehemu maalum, yani anaangaliwa yule tu kwamba yeye hatufuati sisi, lakini vipi, hal qallabta al-umura, umeyageuza mambo? Je, wewe umemfuata au kwamba wewe ndio mtume, wewe watu wakufuate, lakini wewe kuwafuata watu haiwezekani, hii sio sawa. Kwa hiyo watu waangalie mambo kuna, kwa hiyo hakuna shida ikiwa kama kuna majamaa mbalimbali sehemu mbalimbali, lakini ala hadha tariq, katika njia hii ma yadhuru, haidhuru. Akasema jamaa fi Jidda, kukawa kuna kundi katika mji wa Jidda, wanasema hii Jidda muthallas, wanasema Jidda, Judda na Jadda. Wa jamaa fi Sanaa, na kundi jingine katika Sanaa, mji mkuu wa Yaman. Lakin kulluhum ala tariqa as-salafiyya, lakini wote wawe katika njia ya usalafi, watibai alkitabu was-sunna, na kufuata kitabu na sunna. Hii ndiyo aliyosema Sheikh katika shariti ya liqa ma Sheikh Abdul Hasan Mari, japo kwa Abdul Hasan Mari fihi ma fihi, lakini kwa tunataka tuyaone haya Sheikh. Kwa hiyo amefanya nini? Amesema haya makundi mengine ya tablighi yote hayafai, watu wabakie na wanafunzi ambao wapo katika dawa salafia. Ndio mukhtasari wa haya maneno. Lakini inawezekana hii kauli kama haiko wazi, haiko wazi pia sana ahli sunna. Haya, kauli ya pili hiyo, waqad suila Sheikh, na hapa tunafundisha manhaj kwa wanafunzi. Ukitaka kumjua shekhe msimamo wake katika jambo fulani, kusanya kauli zote za shekhe ndio utafahamu. Na hili pia vile vile katika hadithi mwanzo amesema Ali ibn Madini kwamba albabu idha lam yujma turuquhu lam yatabayyan khata'uhu, yani hadithi ikiwa njia zake zote hazijakusanywa kosa lake haliwezi kubainika. Ili ujue hadithi hii ina tatizo gani, kusanya njia zote. Kadhalika na njia hii imekuwa imetumika na mafukaha wakitaka kujua msimamo fulani wa mwanachuoni, basi wanakusanya zile kauli zake katika hayo masala. Kadhalika na katika sehemu nyingine zote, ukitaka kufahamu msimamo wa mtu kuhusiana na jambo fulani, kusanya kauli zake, zile kauli zake. Sasa sababu mwanachuoni wakati mwingine anaulizwa katika hali fulani, anajibu kutokana na ile hali aliyoulizwa. Sasa wewe ukishikamana na kauli ile, utaacha kauli nyingine na utamuingiza mwanachuoni katika sehemu ambayo yeye hayupo. Sasa katika kauli ya pili, waqad suila Sheikh, aliuliza Sheikh, mfano kama tunasema, mfano kama matablighi, tuseme wazi, matablighi wanatumia maneno ya Sheikh Ibn Baz kwamba Ibn Baz amekubali jamaatu tabligh, na wanatumia hiyo kauli, lakini wanashindwa kwamba kauli mfano kama hii ipo ya kutahadharisha na jamaatu tabligh, na la kusikitisha, hii ndiyo kauli ya mwisho ya shekhe, ndio katika kauli zake za mwisho za kutahadharisha. Sasa unasema kwa nini? Ukikusanya hizi kauli ndio unapata ile elimu tuliyoisoma, utajua kwamba shekhe, sababu ili kundi limeanza huko India huko na Pakistani, shekhe yeye aliletewa ile dhahiri kwamba tunawalingania watu, tunafanya hivi, hawakukieleza ile manhaji yao na akida yao ya usawa waliokuwa nayo. Wameeleza ile dhahiri ambayo inadanganya watu wengi katika miji yetu kwamba tunalingania dawa, tunawatoa watu ambao wapo katika maasi, tunawaleta katika dawa ya sawa. Shekhe akaona ni kheri na akafutwa. Lakini baada ya kubainika jambo, Sheikh kubainisha fatawa, na fatawa ndo kama hizi za kukataza jamaa, na kila mwanachuoni ambao unaona kaandika zungumza kauli kuhusiana na kukataza jamaa tabligh, utakuta kuna kauli nyingine baadaye alikataza. Kwa nini? Kwa sababu ukikusanya zile kauli utajua hilo jambo. Na ndio hivyo hata katika ilmu za aljarh wa ta'dil. Katika ilmu ya jarh wa ta'dil wakati mwingine inawezekana ukakuta kuna kauli muaradhatul aqwal, yaani wanasema kuna kupingana kauli katika imamu mmoja, katika kitu kimoja kuna kauli zinapingana. Sasa ziko katika aina mbili, yawezekana zikapingana kauli kwa watu wawili tofauti, yani imamu mwingine na imamu mwingine wakapingana kauli yake, huyu anasema thika, huyu mwingine anasema dhaifu. Hasa hali nyingine imamu huyo huyo mmoja kauli yake inapingana, kuna kauli anasema dhaifu, mtu huyo huyo kaulizwa, alafu kauli nyingine anauliza mtu huyo huyo anasema thika. Sasa maulama wa jarh wa ta'dil, ulama wa jarh wa ta'dil wanasema itawajibika jambo la mwanzo ikiwa kauli za imamu mmoja zinaonekana zinapingana, jambo la mwanzo inatakikana itafutwe ipi kauli ya mwisho. Hiyo kauli ya mwisho ndo kauli yake.
Na hapa hii kauli ya mwisho Sheikh Ibn Baz kukataza na jamaatu tabligh. Hiyo ndiyo manhaji ya mwanzo. Manhaji ya pili wanasema vile vile inaangaliwa, je, inafaa jamu baina al-aqwal. Hii kauli ya kuangaliwa ya mwanzo na mwisho ni swala ambayo tumeyatanguliza, lakini kabla inatakikana, je, zinaweza kufanywa jamu? Yani tunaweza kuziwafikisha zote hizi kauli? Ikiwa inawezekana kuziwafikisha hizi zote kauli, basi tunaziwafikisha. Na utazijua vipi? Kwa kuzikusanya zote. Hapa ndo utakuta kwamba ndo kuna ile elimu ya sawa. Mathalan, hili sana linakuja kwa wale wanafunzi ambao wanasahihisha hadithi na kudhoofisha hadithi. Unaweza kukuta mtu anayedhoofisha hadithi ambayo umma wameisahihisha ile hadithi, kisa kaenda katika vitabu vya jarh wa ta'dil, kakuta kuna rawi katika rawi kajeruhiwa na imamu, kaacha kauli nyingine ya imamu ya kumsahihisha. Kumbe ukifuatilia, ukizikusanya kauli, wakati mwingine inawezekana ukakuta ni jarhun nisbiyun, ni jarha ya mnasaba. Maana yake yule imamu kaulizwa yule mtu, lakini katika kunasibishwa na mtu fulani. Mathalan anatajwa mtu thika. Hai masala ya jarh wa ta'dil, lakini tuko hapa tunazungumza ili hizi kauli mzifahamu namna kudhibiti kauli za wanachuoni. Mathalan anazungumzwa mtu thika, anaulizwa mtu fulani, unaonaje kuhusiana na mtu fulani na mtu fulani? Mtu wa mwanzo aliyotajwa ni thika, mtu wa pili aliyetajwa ni thika, lakini thika wake hajamkuta yule. Sasa mwanachuoni anasema fulanun thika wa fulanun dhaif. Sasa mtu anapokuja akachukua kauli hii moja, ataona huyu fulani ni nini? Ni dhaifu. Kumbe shekhe kajibu kulingana na huyu mnasaba, kwa sababu hii ni jarhun nisbi, kwa kumnasibisha na huyu wa mwanzo, basi huyu ni dhaifu. Sasa unapozikusanya kauli zake, ndio unakuta kauli nyingine amemzungumza thika. Kwa hiyo unapata kujua kwamba hili ni jarh kutokana na mnasaba fulani. Au wakati mwingine vile vile katika upande wa dhaifu unakuja hivyo hivyo. Lakini nazungumza hii kauli kwamba mlango wa kukusanya kauli za wanachuoni ndio mlango ambao utakubainisha kipi ambacho amekusudia mwanachuoni katika mlango husika. Kwa hiyo wakad suila Sheikh, na ameuliza Sheikh, ma taqulu fi man tasamma bisalafi au al-athari hal hiya tazkiya? Unasemaje kuhusiana na yule ambaye aliyejiita yeye ni salafi au al-athari? Athari, hal hiya tazkiya? Je, hiyo ni tazkia? Tazkia gani? Ile tazkia ambayo imekataza kisheria, ndio muulizaji anakusudia hivyo. Fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msizitakase nafsi zenu, yeye Allah ndiye anamjua anayemcha yeye. Na haya yanazungumzwa mitaani, wanajiita salafia, wanajitakasa wale. Sasa shekhe anauliza, sisi hatuzungumzi maneno ya mtaani, tunazungumza na wanachuoni ambao umma umeshuhudia juu ya elimu yao. Anauliza, je, ma taqulu fi man tasamma bisalafi au al-athari, unasemaje kwa aliyejiita salafi au athari, hal hiya tazkiya? Je, hiyo ndio tazkiya? Faajaba samahatuhu hafidhahullah, akajibu shekhe Allah muhifadhi, idha kana sadiqa, akiwa ni mkweli, annahu athariyun, kwamba yeye ni athari, maana mwenye kupata athari, mwenye kufuata sunna za Mtume swalla sallam na mwenendo wa ahlul hadith, au salafiyun, kwamba au yeye ni salafi, la ba'sa, hakuna tatizo. Huyu imam ndio anatuambia hivyo. Mithlu ma kana salaf yaqul, mfano kama masalafi walivyokuwa. Sheikh ananukuu kwa nani? Kwa masalafi wema waliotangulia. Mfano kama wema waliokuwa wametangulia wanavyosema fulanun salafiyun, fulani ni salaf. Ni jambo ambalo limezoeleka kwa wema waliotangulia wanatumia. Fulanun athari, fulani ni athari. Anasema Sheikh, tazkiyatun la budda minha, ni tazkia ambayo haina budi, lazima itumike. Hususan mtu akiishi na majamaati ambayo kuna makundi tofauti tofauti, lazima ajipambanue kati ya watu wa haki na batil. Tazkiyatun wajiba, Sheikh anasema ni tazkia ya wajibu, lazima ujipambanue, watu wa haki wajipambanue na watu wale wa batil. Hii ni katika muhadhara ambao musajjala biunwan Haqqul Muslim, ambao unwani ya muhadhara ni Haqqul Muslim, ukienda utakuta ambao ametoa Taif. Hiyo kauli ya pili ya Sheikh. Kauli ya tatu ya Sheikh Ibn Baz, waqala Sheikh, akasema Sheikh, walaysat alwahabiyya, na wahabiyya na si wahabi madhhaban khamisa, sio madhhabu ya tano wahabia kama vile watu wanavyosema. Anasema kama yazumuhu aljahilun, kama wanavyodai wale waliokuwa hawajui kitu, aljahilun, wajinga. Na hapa tunapata kujua kwamba mtu kuitwa anta jahil maana yake hujatukanwa, ikiwa kweli wewe ni mjinga, maana umeambiwa wewe huelewi haya mambo. Lakini mtu akiambiwa anta jahil anaona kama kaambiwa anta himar, wewe punda. La akhi, Yani jahil ni kutokuwa na maarifa na jambo fulani. Kwa hiyo ukiambiwa wewe jahil, maana yake wewe huijui hii kadhia. Japokuwa inawezekana unajua mambo mengine. Anawezekana mtu akawa alim lakini akaambiwa jahilun fi hadha al-amr, huyu ni mjinga katika hili jambo, sababu halijui, hakuna ambaye amefunguliwa milango yote ya elimu. Sasa anasema Sheikh, kama yazumuhu aljahilun, kama wanavyojidai wale wasiojua, walmughridhun, jambo la pili, na wale ambao wana malengo mabaya. Wa inma hiya da'watun ila al-aqida as-salafiyya, lakini ni malinganizi ya kuelekea katika aqida ya kisalafi, ya kufuata wale wema waliotangulia, watajdidi, na kuyafanya upya, lima darasa min maalim al-islam wat-tauhid, na kuyafanya upya yale ambayo yaliyofutika katika zile nembo za Uislamu na tauhidi. Hiyo ndiyo dawa ya Wahabia ambayo ni dawa salafia, sio jingine. Sasa katumia dawa salafia, neno la salafia kalitumia. Hii ni fatawa katika fatawa zake mjeledi wa 3 1306 ukurasa. Katika kauli nyingine ya Sheikh Ibn Baz, waqala fi wasiyatihi li ba'd tullab al-ilm, Sheikh Ibn Baz akasema katika kuwasia wake kwa mmoja katika wanafunzi, yani Sheikh Ibn Baz anamuhusia mmoja katika wanafunzi, anasema wanusika bililtihaqi biljamia alislamia bilmadinati almunawwara, na tunakuhusia uambatane, yani ujiunge na Jamia Islamia ambayo ipo almadinati almunawwara, fahiya jami'atun salafiyatun, hichi ni chuo cha kisalafi. Sheikh ametumia ile jina la kisalafi, na hivi kweli Ibn Baz anaposema jami'atun salafiyatun anakusudia yale majengo, anakusudia kwamba kuna watu ambao ni nani, salafiyuna wanaosomesha mle, ndio anachokusudia. Ndio maana ile kwa kuwa mna masalafiyuna ambao wanasomesha, na ndio akasema jami'atun salafiyya katika huo wakati wake. Akasema mpaka sasa hivi bado masalafi wapo wanasomesha na chuo misingi yake ni misingi ya salafia. Akasema tuallim tullabaha, chuo hichi kinawafundisha wanafunzi wake aqidata ahli sunna wal jamaa, aqida ahli sunna wal jamaa, kwa maana hakuna tofauti kati ya aqida salafia na aqida nani, ahli sunna wal jamaa. Hii ni fatawa yake mjeledi wa kwanza ukurasa namba 198. Huyo Sheikh Ibn Baz, na watu wote nadhani wako wazi kwamba Sheikh Ibn Baz hapingi mtu kujiita salafi, hapingi wala hana mashaka ikiwa ni mtu ni wa kweli. Sasa tunaenda katika Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen. Haya, Sheikh Ibn Uthaymeen, Al-Sheikh Al-Allama Al-Faqih Muhammad Al-Salih Al-Uthaymeen, Sheikh Al-Allama mwenye elimu iliyokuwa nyingi, Al-Faqih mwenye fiqhi Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, yeye anasemaje vipi kuhusiana na kujiita salafi inafaa au haifai, au kusema salafiyun inafaa au haifai? Biikhtisar, kwa ufupisho, kwamba shekhe ana kauli nyingine ambayo dhahiri yake inaonekana kama shekhe anakataa watu kujiita salafi. Yani ukitizama kauli ya dhahir, anauliza je, kujiita masalafi inafaa? Shekhe anasema haifai. Ipo hiyo kauli, na ndio hapo ambayo alinukuu Abu Nasr. Yuko mmoja katika watu ambao waliowapata haya kama alivyowapata yule bwana alovua kilemba, akainukuu hii kauli ya kuonesha kwamba shekhe anakataa watu kujiita salafi. Lakini shekhe amezungumza kutokana na mazingira maalum ambayo tutaweka. Kadhalika na hii fatawa ambayo inatumiwa ya shekhe ambayo ipo katika 40 an-Nawawiyya kwamba kuna njia ya salaf alafu na kuna kundi ambalo linaitwa salafiyun, watu lazima wa intabihi. Shekhe akasema tanabahi katika hilo jambo, na akasema katika mushkila wa hawa salafiyin kwamba yudhallilu ba'dhum ba'dha wa yubaddi'u ba'dhum ba'dha wa yufassiqu ba'dhum ba'dha ila akhir, kwamba wanabidishana wao kwa wao na wanafisikishana wao kwa wao na wanakutiana katika maasi ya wao kwa wao. Haya ndiyo aliyosema, haya ndiyo mambo ambayo yanafanya hili liwe kundi. Hata hii fatawa hii ndiyo, au hii fatawa hii ndiyo nyepesi zaidi kuliko hii ya kujiita. Hii alisema shekhe kwamba kuna kundi ambalo linaitwa salafi na kuna kundi ambalo na kuna kuifuata njia ya salafi. Na hawa wanaoita salafi tatizo lao, japo kuwa wao ndio akrabu ila sawab, Sheikh kasema wao ndio wapo karibu zaidi katika usawa, lakini tatizo lao wanabidishana na wanapotezeshana. Haya yako wazi shekhe, hii jarhu hii ni jarhu gani? Nisbi ndio tuliyosema ni jarhu kutokana na mnasaba wa yale makundi ambayo yanajiita wao salafiyun, lakini hawaifuati ile njia nani ya salafi. Na ndio maana akasema kuna njia ya salaf na kuna haya makundi na kuna hili kundi. Hichi ndio anachokusudia Sheikh.
Hakusudii kwamba mtu atakayesema salafiyun kisha kuwa na katika makundi ya batil, bali inawezekana akawa kweli katika makundi ya batil ikiwa haifuati sawa ile njia ya wema waliotangulia, lakini akiwa anaifuata kuna tatizo kama ambavyo tutakavyoona. Hii ni aula, hii ndio ashhad. Na hii fatawa ambayo inashughulisha watu ni fatawa ambayo amenukua Abu Nasr, ambayo Sheikh aliuliza, je, kujiita inafaa au haifai? Sheikh akajibu haifai. Sasa nini ambao wana tahmil? Sisi kama Ahlus Sunna kauli zake Sheikh ziko nyingi na anajulikana manhaji yake, kalingania katika dawa salafia. Wanafunzi wake kama alivyosema Abdussalam Barjas ametunga usulu dawa salafia na amehimiza watu kufuata salafi, na akasema vile vile, na tunasikitika wale watu ambao wanakwenda mbio katika kusema kwamba salafiyun ni sawa sawa na tablighiyun na ikhwaniyun na vile vile na ahlut tabligh. Sasa vipi huyu mwanafunzi kasoma kwa shekhe, mbona anasema maneno haya? Hii inakupa wazi kwamba ile jarhu ya shekhe ilikuwa ni jarhun nisbiyun. Lakini tuendelee kuyafafanua. Ama ma naqala Abu Nasri, ama yale ambayo ameanukua Abu Nasri an hadha alalim, kuhusiana na mwanachuoni huyu, annahu ankara at-tasammiya bisalafia, kwamba yeye amepinga kujiita salaf. Fahakum jawabahu, basi hili ni jawabu lake huyo Abu Nasri, akaeneza mitandao na sehemu nyingine. Awalan, ya mwanzo, anna suala kana anil intimaa, swali lilikuwa kuhusiana na kujiegemeza katika kundi fulani, walaisa ani tasami, wala haikuwa katika kujiita. Haithu qala sail, katika namna ambayo msemaji alisema, halil muntami ila hizbi, je, yule ambaye aliyekuwa amejiegemeza katika kundi alafu ndani yake akataja makundi salafia na makundi mengine. Kwa hiyo swali lilikuwa kujiegemeza kama kundi. Ndio hivyo tunavyosema kwamba watu wanajiita masalafi lakini hawaifuati njia ya salaf na wana kiongozi wao maalum ambao kwa huyo ndo kila kitu anarejea, hawamuachi, hawala shaka, hawa ni kundi, hakuna shaka, na ndio alivyohukumu shekhe. Thaniyan, ya pili vile vile anasema an yuqala, ni kusemwa anna jawaba sheikh, kwamba jawabu la shekhe. Hapa ndo utakuta kwamba adabu za wanafunzi na adabu za ahlus sunna kwa wale wanawachuoni wakubwa. Mwanachuoni mkubwa yamengekuwa haya maneno haya aliyozungumza Ibn Uthaymeen, wamezungumza watu wa sokoni, moja kwa moja wangepigwa moja kwa moja, haina haja ya kufanya hizi wajibu. Lakini imamu akizungumza kauli, ikionekana ile kauli kama ina mashaka si sawa, basi watu wanachukua katika tahmili, wanaibeba katika mabebo yaliyokuwa mazuri. Hizo ndio adabu ambazo wanachuoni wanawafundisha wanafunzi, na sio kuwajeruhi wanafunzi tena ukamtoa Ibn Uthaymeen katika usalafi kwa sababu kasema yale. La, inabebwa katika mabebo yaliyokuwa mazuri na zile kauli zake nyingine zinakusanya. Hii ndiyo elimu na hii ndiyo manhaj ya salaf. Anasema an yuqala, ni kusemwa anna jawaba sheikh, kwamba jawabu ya shekhe lisail, kwa muulizaji, qad intaha inda qawli, jawabu la shekhe limemalizika katika kauli alladhi ara annahu ala khata, mimi ninachoona kwamba yupo katika kosa. Jawabu la shekhe likatwe hapo kupap huko kwingine kote kutufanye nini? Anasema thumma sharaa sheikh, kisha akaanza shekhe fi bayani mawqifihi, katika kubainisha msimamo wake. Yani shekhe vile akisema masalafi, mahizbi, tahariri, ikhwani, makhawari na wengine, shekhe anabainisha msimamo wake. Upi msimamo wake? Thumma sharaa sheikh, kisha akaanza shekhe fi bayani mawqifihi, katika kubainisha msimamo wake, min tafarruqil umma, katika kufarikiana huu umma alladhi naishuhu alyawm, ambao tunaishi nao. Shehe anaelezea ule uhalisia uliokuwepo sasa hivi. Fahadha tablighiyun, uhalisia tuliokuwa nayo, huyu ni tablighi, wa hadha ikhwaniyun, na huyu ni ikhwani, wa hadha salafiyun, na huyu ni salafi. Anaelezea uhalisia. Wa dhaka kharijiyun, na yule ni khariji, wa dhaka aqlaniyun, na yule ni mtu ambaye anatanguliza akili yake, mu'taziliyun, ni mu'tazili. Anasema hapa ndo shekhe anazungumza, anausitikia umma, anausikitikia kutokana na hili jambo lilofikia. Baada ya watu wawe neno moja, imekuwa kuna farakana, huyu salafi, huyu ikhwani, huyu tablighi, huyu kadha. Hili jambo hili analisikitikia. Sasa anasema faman dhal alim alladhi yuridu an taftariqa al-umma al-muslima, kuna mwanachuoni gani ambaye anataka ufarikiane umma wa Kiislamu? Shekhe yuko sawabu katika hilo jambo, kwa sababu yeye anasikitikia kutokana na huu mpasuko uliotokea. Hakuna mwanachuoni ambaye analilizia, wachilia mbali shekhe, hata na sisi tunaitakidi hivyo kwamba si jambo la sawa hii umma sasa hivi kuwa hawa Salafiyun, hawa ikhwaniyun, hawa tablighiyun, hawa hizbu tahariri, hawa hivi, sio sawa. Umma wote takana neno lao liwe moja, sio hawa ahlus sunna, hawa kama vile ambavyo ahlus sunna tunaweza tukaliingiza mlembo huo. Anasema hakadha, namna kama hii, bal inna jamia alulama, bali wanawachuoni wote, hadafuhum, lengo lao, wa minhum Sheikh Ibn Uthaymeen, na miongoni mwao Sheikh Ibn Uthaymeen, lengo lao wanawachuoni wote, an tarji'a al-umma, umma kurejea, lima kanat alayhi, kwa yale waliokuwa nayo huu umma waliokuwa nao, ila kitabillah wa sunnati rasuli, katika kitabu cha Allah na sunna ya mtume, wa fahmi salaf, na ule ufahamu wa wema waliotangulia. Sheikh anazungumza waki na wanaosikitikia na anachotaka yeye umma urejee katika usawa. Hii ndiyo Sheikh anachokusudia katika hayo maneno. Fa indama tatakhalla alfiraq alukhra, wakati yatakapojiepusha haya makundi mengine aliyoyataja, an turqiha, na zile njia zake, wa bid'iha, na bidaa zake, fasawfa la yakunu hunaka da'in listikhdami lafdhati salafia, hapo kutakuwa hakuna haja ya kutumia neno salafia. Watu wote washarudi katika Uislamu sasa hivi. Ndio hicho ndo halisi. Wala sio hivyo tu, wala ahli sunna, wala kulitumia neno ahli sunna, wala asbaha almuslimun, na watakuwa waislamu kama kana sahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, kama walivyokuwa masahaba Allah waridhie wote, kwamba wote masahaba, hakuna sahaba aliyojiita salafi, wote walikuwa waislamu tu kwa sababu hakuna makundi. Hichi ndio kinachokusudiwa na maneno ya shekhe, na tunaomba wanafunzi wayafahamu hayo. Anasema wa amma an yabqa alhal, ama kubakia hali ala mithli ma alayhi alyawm, kwa mfano ambao tuko nayo leo. Thumma yuradu, kisha panakusudiwa, mimman yatba alhaq, kwa yule ambaye anafuata haki, alla yatamayaza, kwamba asijipambanue, an ghairihi, na makundi mengine, min alahwa, katika watu wa bid'a. Fahadha la yaqulu bihi ash-shaykh wala ghayruhu, haya hayasemi shekhe wala wengine katika wanachuoni. Yani hakusudii shekhe kwamba hii hali tuliyokuwa nayo alafu watu wote wajiite Waislamu tu, watu wa haki wasijipambanue. Hilo shekhe hakusudii. Lakini kwa hali tuliyokuwa nayo watu wa haki lazima wajipambanue, salafiyun, ahlus sunna kujipambanua na haya makundi mengine. Hichi ndiyo anachokusudia shekhe. Anasema wa bihadha at-takhrij, na kwa takhriji hii, yani kuyapitisha maneno hivi, kuyatoa kinamna hii, likalami shekhe, haya maneno ya shekhe, yumkinu at-tawfiq baina kalamihi, ndio itawezekana kuyawafikisha baina maneno yake huna hapa, wa baina kalamihi alladhi sawfa nanquluhu, na baina ya maneno yake ambayo punde tutayanukuu insha Allah, Allah akipenda, baada hadha, baada ya haya. Kwa hiyo haya mambo liko wazi kabisa Sheikh alichokuwa anakusudia, wala hatutaki kujitutumua ukavua kilemba ukakasirika kweli kweli. Alikusudia. Thalithan, wajhi ya tatu. Haya wajhi yote tunayazungumza haya maneno ya Ibn Uthaymeen ambayo yanaonekana yana shubha ndani yake. Wajhi ya tatu, an yuqala, ni kusemwa, anna kalama ash-shaykh huna mutashabih, maneno ya shekhe hapa yanatatiza, wa kalamuhu al-ati, na maneno ya haya yanayofuata tutayaleta, muhkam, yako wazi, fayuraddu al-mutashabih ila al-muhkam, basi yale maneno ambayo yanatatiza yatarejeshwa katika maneno yaliokuwa nini, yako wazi. Na hii ndiyo tariqatun ilmiya salima, hii ndiyo tariki, njia ya kielimu iliyokuwa imesalimika. Rabi'an, wajhu ya nne, hayo yote kuhusiana na maneno ya shekhe na kuhusiana na hilo jambo. In asrarta, sasa hivi tuko katika mambo ya jidal zile, kuna mlango unaitwa babu taslim aljadal, mlango wa kusalim jadal. Hata kama wewe hukiri hilo jambo, hata kama si hatuitakidi hivyo kwamba Ibn Uthaymeen yuko hivyo, lakini ndo mtu anayekhasimu ndio kashaleta hayo maneno na yeye ndo anaitikadi hivyo, na maneno ya shekhe yanachukulika hivyo na yanachukulika vingine, basi tutasalim jadal. In asrarta ala anna kalama shekh, ikiwa kama utaendelea kwamba maneno ya shekhe huna hapa la yahtamil illa ma qararta, la yahtamil, hayachukuiki, hayabebi illa ma qararta, isipokuwa kile ambacho wewe umekipitisha. Anta wewe, fayuqalu, basi patasemwa, ikiwa unasema kwamba yale maneno ya shekhe kwamba kuna njia ya salaf na kuna salafiyun, au haya maneno ya shekhe kwamba huyu anajiita salafiyun, huyu anajiita ikhwaniyun, ikiwa unasema kwamba shekhe anakusudia hivyo wala hakuna kitu chengine kinachokusudiwa, basi tayib, sisi tunasema anna lisheikhi qawlaini, shekhe ana kauli mbili.
Qaulun khalafa fihi salaf, kuna kauli moja ambayo ameenda kinyume na wale wanawachuoni ambao wanafuata manhaji ya salaf. Wa qaulun wafaqa fihi salaf, na kauli nyingine shekhe amewafikiana na wale wanawachuoni ambao wanafuata manhaji ya salaf. Fakana madha, kwa hiyo imekuwa vipi sasa tukisema hivyo kwamba shekhe ana kauli mbili, kauli moja amewafiki salaf, anasema watu wajiche hakuna shida yani. Kauli nyingine anakataa. Hii kauli anokataa amekhalifu salaf, na hii kauli anakubali amewafikiana salaf. Fakana madha, kwa wanafunzi limekuwa jambo gani? Au kwa mtu mwenye uadilifu? Anasema ala yu'khadhu biqawlihi alladhi wafaqa fihi salaf, hivi haichukuliwi kauli yake ambayo amewafikiana na salaf. Yani hawa wanachuoni tuliowasoma tangu mchana wote wanasema inafaa kujiita salafia, na shekhi kauli yake moja pia inafaa kujiita salafia, kauli nyingine ndio haifai. Kwa nini tusiichukue hii kauli ambayo amewafikiana hawa wanachuoni wenzake ambao wote wanajinasibisha na kufuata dawa salafia? Hii ndio wajihi ya ngapi? Ya nne. Nadhani hapo patakuwa pako wazi katika lile jambo, wala hakuna haja ya watu jambo linanitatiza sasa hivi. Alikutatiza. Jambo liko wazi, wazi, wudhuha shamsi fi duhaha. Kauli ya pili ambayo tunaisema iko wazi, kauli ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Qala Sheikh Muhammad, amesema Sheikh Muhammad, yani Muhammad Salih Al-Uthaymeen fi sharh al-Aqida al-Wasitiyya, katika sharh ya Aqida al-Wasitiyya mjeledi wa mwanzo kurasa 53 mpaka 54. Anasema yukhti'u man yaqul, anakosea yule ambaye anasema inna ahla sunnati wal jamaa thalatha, kwamba ahlu sunna wal jamaa ni wako katika makundi matatu. Anakosea, anasema hivi kakosea, akawataja hayo makundi akayataja Sheikh: salafiyun wa ash'ariyun wa maturidiyun, yani salafia, ashaira na maturidi. Anayesema kwamba hawa wote ni ahlu sunna, Sheikh anasema hawa huyu kakosea. Fahadha khata'un, hili ni kosa. Naqul, sisi tunasema kaifa yakunu aljami'u ahla sunna wa hum mukhtalifun, vipi wote hawa watakuwa watu wa sunna na wao wametofautiana? Famadha ba'da alhaqi illa ad-dalal, nini baada ya upotevu isipokuwa nini baada ya haki isipokuwa upotevu? Hakuna baada ya haki isipokuwa upotevu. Wa kaifa yakununa ahla sunna, na vipi wawe hawa ni watu wa sunna? Wa kullu wahid, na kila mmoja yaruddu ala al-akhar, ana mradi mwingine na kuwa hamkubali. Hadha la yumkin, jambo hili haliwezekani, illa idha amkana al-jam'u, illa idha amkana al-jam'u baina ad-diddain, isipokuwa kama itawezekana kukusanya, ikimakinika kukusanya baina ya ad-diddain. Ikiwa inawezekana kukusanya baina ya vitu viwili ambao vinapingana, yani mfano kama mtu anaweza akakusanya akasema hapa kwa usiku na hapa sasa hivi mchana, basi inawezekana. Lakini kama haijawezekana, basi haiwezekani salafiyun na ash'ariyun na maturidiyun wote wakawa salafi. Hilo shekhe anasema haliwezekani. Akasema shekhe anasema fanaam, ikiwa kama inawezekana watu kukusanya baina ya mambo mawili yenye kupingana, mambo mawili ya kinyume, basi itawezekana kukusanya wakasema wote ni masalafi. Wa illa, na ikiwa haiwezekani, fala shakka anna ahadahum wahdahu, hapana shaka kwamba mmoja wao peke yake huwa sahibu sunna. Katika haya makundi matatu, salafiyun wa ash'ariyun wa maturidiyun, mmoja tu hapa atakuwa ni katika watu wa sunna. Sheikh Ibn Uthaymeen. Naqulu, Sheikh anasema tunasema man wafaqa sunnata fahuwa sahibu sunna, anayewafikiana na sunna huyo ni mtu wa sunna. Wa man khalafa sunna, na anaenda kinyume na sunna, falaisa sahiba sunna, huyu sio mtu wa sunna. Fanahnu naqul, sisi tunasema as-salafu hum ahlu sunna wal jamaa. Salaf wao ndio ahlu sunna wal jamaa, kwa sababu makundi yalikuwa salafiyun, ash'ariyun na maturidiyun. Kwa hiyo salafi ndio ahlu sunna wal jamaa. Wala yasduqu alwasfu ala ghairihim abada, wala huu wasfu hauwi mkweli, hauwi wa kweli kwa wasiokuwa wao milele. Una maneno yameruka wapi? Anasema fana, ikiwa inawezekana fanaam, basi ikiwa inawezekana kusema baina ya vivuli viwili, afwan wa ikhwan, nimeruka maneno. Wa illa fala shakka anna ahadahum wahdahu huwa sahibu sunna, na kama sivyo basi mmoja wao tu peke yake ni katika watu wa sunna. Faman hu, nani huyo mtu wa sunna katika haya makundi matatu? Anasema shekhe, al-ash'ariyya ni ash'ariyya, amil maturidiyya au maturidiyya Am as-salafiyya, am salafiyya ndio watu wa sunna. Naqulu, tunasema man wafaqa sunna fa huwa sahibu sunna, atakayewafikiana na sunna ndio mtu wa sunna. Wa man khalafa sunnata falaysa sahiba sunna, na atakayekhalifu sunna si mtu wa sunna. Fanahnu naqulu, sisi tunasema as-salafu hum ahlu sunnati wal jamaa, salaf ndio ahlu sunna wal jamaa katika makundi haya matatu. Wala yasduqu alwasfu ala ghairihim abada, wala hu wasfu haui mkweli kwa wengine wasiokuwa wao abadan milele. Anasema wal kalimat, na maneno, tuabaru bimaaniha, yanaelezewa kwa maana zake. Nini shekhe anachokusudia? Anakusudia shekhe iwe ni uhakika maana yake wa mtu kufuata hiyo salaf, sio mujarrad wa kujiita, sio mujarrad wa majina peke yake. Hii nukta muhimu sana katika kuyathibitisha yale ambayo tuliyosema. Anasema linamdhura, basi tuangalie haya majina ambayo yanaeleta maana yake. Anasema linamdhura, tuangalie kaifa nusammi man khalafa sunnata ahla sunna, vipi tumuite yule ambaye ameenda kinyume na sunna mtu wa sunna? La yumkin, haiwezekani. Wa kaifa yumkin, na vipi itawezekana an naqul, kusema anna thalatha tawaif, kwamba haya makundi matatu mukhtalifa, yenye kutofautiana, innahum mujtami'una, kwamba haya yamekusanyika, yani yote ya makundi ya sunna. Fa aina alijtimaa, iko wapi kukusanyika? Fa ahlu sunnati wal jamaa hum salaf, ahlu sunna wao ndio salaf mu'taqadan, kiitikadi, ili isiyekaja yule kwamba nyie mshakufa alafu mnajiita nyinyi, kwani mshakufa hata mjite salaf? Ni salaf kiitikadi, kwamba wanafuata ule mwenendo wale wema waliotangulia. Hata almutaakhir, mpaka yule aliyechelewa, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya kiyama, idha kana ala tariqi nabii sallallahu alaihi wasallam, ikiwa katika njia ya mtume yupo, wa ashabi, na masahaba wake, fa innahu salafiyun, huyo ni salafi. Shekhe wapi kakataa mtu kujiita salafi? Wapi shekhe kakataa kwamba kujiita salafi haifai? Na hapa shekhe yuko wazi kabisa katika hilo jambo. Lakini kauli nyingine pia ya shekhe, waqala fi sharh al-aqida as-safariniya, na shekhe amesema katika sharh ya aqida safarinia الشريط الأول, ile kesi ya mwanzo, ma nafsuhu, ambayo maneno yake yako hivi: man hum ahlul athar, nani ahlul athar? Yani wale watu ambao wanafuata sunna na hadithi na mwenendo wa mtume ndio walikuwa wakiitwa ahlul athar. Sheikh akasema humul ladhina yatba'una al-athar, ni wale ambao wanafuata athari, hawafuati kalamu, yani hawafuati akili zao. Ittaba'u alkitaba was-sunna wa aqwal as-sahaba, wao wamefuata Qur'ani na sunna na kauli za masahaba radhiyallahu anhum, Allah waridhie. Wa hadha la yata'atta, na jambo hili haliendani fi ayi firqa, na kundi lolote, illa ala salafiyin, isipokuwa na kundi la nini? Salaf. Tena hapa kaita nini? Firqa. Na hili jambo haliendani na kundi lolote isipokuwa ala salafiyin, kwa wale ambao wanajinasibisha na kufuata mwendo wa wema waliotangulia. Hii kauli imekuja weka wazi kabisa nini alichokusudia Sheikh katika ile fatawa ambao wanaranda nayo watu wana malengo mabaya na dawa salafia na wale wajinga. Anasema alladhina salafiyuna, ambao iltazamu tariqa salaf, wamelazimiana na njia ya wema waliotangulia. Hapa nadhani tutakuwa tumemaliza na Sheikh Ibn Uthaymeen, na atakuwa hakuna mtu hana shaka juu ya hilo jambo isipokuwa yule ambaye tena kama vile alivyosema Sheikh kule alipokuwa ametoa nasaha kuhusiana na zile fitna zilizotokea katika Abnaul Faisal, akasema ikiwa jambo haliko wazi basi ista'in bi asma'illah bil awrad al-mathura, taka msaada kwa Allah kwa yale madua yaliyokuwa yamepokelewa. Amka usiku uswali, ombe dua mbalimbali, Allah kuwekee wazi katika hili jambo. Na wewe kama hujajua msimamo wa Sheikh Ibn Uthaymeen katika hili jambo, basi taka msaada katika hilo jambo. Leti azkari kwa wingi, swali kwa wingi, muombe Allah akufungulie katika hili jambo, kwa sababu hili jambo liko wazi likulli man lahu musharaka fil ilmi wal ittila', kwa kila yule mtu ambaye ana msharaka katika masala ya kusoma na kuangalia vitabu, liko wazi kabisa kwamba Sheikh hawapingi wala hasemi salafiyun wale wanajinasibisha na salaf waliokuwa wanafuata njia ya haki kwamba ni kundi ambalo linafanana na matablighi na maikhwani. Sheikh wa watatu tushamtaja Sheikh Abdurrahman Al-Muallim, tushamtaja Ibn Baz, tushamtaja Albani, tushamtaja Ibn Uthaymeen. Sasa tunaenda Sheikh Saleh Al-Fawzan. Sheikh Saleh Al-Fawzan. Na yeye huyu huyu kuna bwana mmoja naye Kaleta fatawa ya Sheikh Albani, ya Sheikh Saleh Al-Fawzani, Sheikh Saleh Al-Fawzani anauliza, je, kujiita salafi inafaa? Sheikh akasema la da'iya li hadhihi al-asma, inma al-ibra bil haqa'iq, hakuna umuhimu wa haya majina, kinachokusudiwa ni uhakika wa mtu kufuata. Basi yule jamaa akafurahi na hii fatawa akaieneza kote kote bila ya kujua nini msimamo wa shekhe na vipi wanawachuoni wanatoa fatawa katika kila sehemu na vile ambavyo jinsi ya lile jambo husika liloulizwa. Sasa Sheikh Fauzani kauli zake ni hizi. Kwa wale ambao wanaitumia ile kauli ya Sheikh Fauzani, basi wajue msimamo wa Sheikh Fauzani katika hilo jambo. Katika kauli ya mwanzo anasema suila fadilatuhu, aliulizwa shekhe, hal man tasamma bisalafi yu'tabaru mutahazziba, je, aliyejiita yeye salafi anahesabiwa kwamba ameingia katika yale makundi ya upotevu, kwamba ni katika makundi sawa sawa na matablighi na maikhwani? Faajaba shekhe akajibu, atasammi bisalafia, kujiita salafi, idha kana haqiqa, ikiwa ni kiuhakika, fala ba'sa bihi, hakuna tatizo. Hii maneno yako wazi. Ikiwa kama uhakika mtu anapata salafi akasema salafiyun, wakasema nahnu salafiyun, hakuna tatizo. Ama idha kana da'wa, ama ikiwa ni maneno tu, madai tu, fala yajuzu lahu, haijuzu kwake yeye ayatasamma bisalafia, kujiita hii jina la salafi. Jamaa, huu ndo msimamo wa shekhe. Hata na sisi na msimamo wetu hivyo hivyo. Mtu ambaye hafuati kiuhalisia hatakikani wala haijuzu kwake yeye kujiita salafi wala kusema kwamba sisi ni katika salafi. Wa huwa ala ghairi manhaji salaf, na yeye yupo katika manhaji isiyokuwa ya wale wema waliotangulia. Haya shekhe anasema katika kitabu Al-Ajwiba Al-Mufida ala asilati al-Manahij al-Jadida, ukurasa wa 13. Kauli nyingine ya Sheikh Fauzan hafidhahullah, sin kwa maana ya suali, ma hiya salafia? Sheikh aliuliza ni upi wa usalafi, wa hal yajibu suluku manhajiha, na je inawajibika kufuata njia yake hiyo salaf, watamassuku biha, na kushikamana na hiyo njia ya salaf. Faajaba fadilatuhu, akajibu Sheikh aliyokuwa mbora, as-salafia hiya as-sayru ala manhaji salaf, salafia ni kupita katika ile mwenendo wa salaf, min as-sahaba wat-tabi'in, katika masahaba na wale matabiina, wal-quruni al-mufaddala, na zile karne zilizokuwa bora, fil aqida, katika aqida, wal fahm, na katika ufahamu, wasuluk, na katika masala ya kushika, masala ya adabu, yani as-suluk. Wakusudia wanachuoni wanakusudia ile mambo ya imani, zuhud na wara, na kuipa mgongo dunia na kujielekeza katika mambo ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio inaitwa suluk. Ukisikia madariju salikin na kusudiwa hivyo, kuweka imani na watu kujihimiza katika masala ya ibada. Wayajibu ala almuslim, na inawajibika kwa muislamu suluku hadha almanhaj, kushika manhaji hii, kuipita manhaji hii inawajibika. Hii katika kitabu hicho hicho ya al-Ajwiba al-Mufida ala asilati al-manahij al-jadida, ukurasa wa 103. Nadhani Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyyina al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, amma ba'd. Naendelea na kauli nyingine ya Sheikh Saleh Al-Fauzan hafidhahullah. Suila Sheikh, aliuliza Sheikh, samahatu Sheikh, Sheikh mtukufu, antum, nyinyi, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, alulama, wanachuoni, fi hadhihi albilad, katika miji hii, salafiyun, nyinyi ni masalafi, walhamdulillah. Wani muulizaji ili swala maana yake kalipamba sana ili mbali kuonesha utata. Sheikh Salam alafu anasomewa hilo swali, antum wa ikhwanukum, yani nyinyi na ndugu zenu katika wanachuoni wa miji hii, salafiyun walillahi alhamd walhamdulillah. Anasema wa tariqatukum, na njia yenu, akaipamba kwa kuipamba. Thumma sarada sual, kisha ndo swali likaja. Huyu aliouliza alikuwa salafi, akaliuliza swali kisalafi, alafu ndo swali likaja. Anasema fa ajaba Sheikh mubashara, Sheikh akajibu moja kwa moja. Nini tunachokusudia hapa?
Kama shekhe anasema kusema salafiyun ni kundi, ina maana shekhe angefanya nini? Angelitahadharisha. Lakini shekhe hakusema kwamba nakaambiwa nyinyi ni katika salafiyun, wala kajibu moja kwa moja swali. Hii ni dalili nyingine inaonyesha kwamba shekhe hapingi. Angalia katika safha ya 113 katika hicho kitabu Al-Ajwiba Al-Mufida ala As'ilati Al-Manahij Al-Jadida. Washahid, na jambo la ushahidi, anna sail samahum salafiyin, yule mwenye kuuliza aliwaita Sheikh Fauzani na wenzake katika miji ya Haramain kwamba ni masalaf, walam yunkir ash-shaykh alayhi, wala Sheikh hakumpinga. Kauli nyingine ya Sheikh Saleh Al-Fauzan, waqala fi kitabihi Al-Bayan, Sheikh Fauzan katika kitabu chake Al-Bayan fi akhta'i ba'd al-kuttab akasema katika safha ya 156, kaifa yakunu tamadhhabu bisalafia, vipi iwe kuifuata manhaji ya salafi bid'a ni bid'a, sababu Sabuni ndio walikuja na mambo haya katika kitabu chake As-Salafia marhalatun zamaniya mubaraka la madhhaba fil Islam. Yeye ndio akakataa watu kujiita salafi na akakataa kuhusiana na akasema ni jambo la bid'a hilo. Kashika anasema vipi iwe ni bid'a hili jambo, wal bid'atu dalala, na bid'a ni upotevu, ili kufuata njia ya wema ni upotevu. Shekhe anashangaa. Na kitabu hichi shekhe kamjibu Sabuni kwa kukataa kwake kwa watu kujiita salafi. Shekhe kamjibu katika kitabu Al-Bayan Al-Buti, jazakallahu khair, Said Ramadhan Al-Buti, kama ambavyo tulisema katika muhadhara wa jioni. Al-Buti, nakusudiwa Al-Buti, yani Muhammad Said Ramadhan Al-Buti. Kamjibu shekhe kuhusiana na hii shubha, kwa sababu hichi kitabu cha Muhammad Said Ramadhan Al-Buti kilikuwa kimejengeka hivyo kwamba kujiita salafia ni jambo la bid'a na si jambo ambalo la kitabu wa sunna wala haijuzu. Shekhe katika Al-Bayan fi akhta'i ba'd al-kuttab, yani jina lake, yani ubainifu katika makosa ya baadhi ya waandishi, akamradi pia Muhammad Said Ramadhan Al-Buti katika hilo. Anasema waqala fi muhadhara, vile vile Sheikh Fauzani akasema katika muhadhara alqaha ambayo yeye ameutoa fi Hawta Sajir am 1416 Hijria, mwaka 1416 Hijria, biunwan, kwa anwani at-tahdhiru min al-bid'ah. Unwani ya Sheikh ilikuwa hivyo katika muhadhara wake, at-tahdhiru min al-bid'ah. Kuna wanafunzi wengine, swali mwingine bora ya kuna wanafunzi wengine wale ambao nisfu nahwi nusu, wakati kuna sisi tunasoma kama hivi biunwani at-tahdhiru min al-bid'ah, kichwa kinawauma, yani wanaona laha. Akhi, ipo hiyo irabu ya qat'u hiyo inaitwa, yani ile lafzi yote juu yake ndio kuna irabu. Tuondoe mashaka kwa baadhi ya wale nisfu nahwi. Anasema asharit athani, katika ile chepu yake ya pili, nafsuhu, maelezo yake, fadilatu sheikh hali salafia hizbun min al-ahzab, je, salafia ni kundi katika yale makundi ambayo yale yanayosemwa kwamba ni makundi mabaya? Wa hali lintisabu lahum madhmum, na je kujinasibisha na wao ni jambo ambalo linasemwa vibaya? Yaani mtu akasema salafiyun au akasema salafiyun au sisi tunalingania katika dawa salafia, ni jambo ambalo linasemwa vibaya. Qala fil jawab, Sheikh akasema katika jawabu, as-salafiyatu hiya al-firqatu an-najiya, salafia ndio kikundi kilichookoka. Hum ahlu sunnati wal jamaa, hao ndio watu wa sunna na jamaa. Katika kauli nyingine, hadha hizi kauli ambazo zimetolewa, wayakfi sheikh, na inatosha kwa shekhe radduhu ala al-Buti, ile raddi yake kwa al-Buti ambao tunasema Muhammad Said Ramadhan al-Buti fi mas'alati salafia, katika mas'ala ya kujiita salafi, falyurja ila raddi au falyarji, basi arejee ila raddi, katika ile raddi, man arada, yule ambaye anataka. Kwa hiyo kadhia ya Sheikh Fauzani nayo iko wazi katika hilo jambo, msiwatie watu mashaka katika hilo jambo. Shekhe mwingine katika mashekhe ambao wa sunna na wapigania sunna katika miaka yao na wamefariki katika sunna, Sheikh Muhammad Aman Al-Jami rahimahullah, Sheikh Muhammad Aman Al-Jami rahimahullah, na yeye katika watu ambao waliopinga akisema vipi matablighi, maikhwani na makhawariji waikwe sambamba na ahlus sunna, hii haifai. Shekhe wazi wazi katika tasjidati zake anasema hivyo, haifai, hadha ghalat, hili ni kosa kuwasema salafiyun na tablighiyun na ikhwaniyun, anasema hii kutiririsha hivi tulikosa. Shekhe anasema. Sasa Shekhe Muhammad Aman Al-Jami anasema fi kitabihi Sifat al-Ilahiyya, katika kitabu chake Sifat al-Ilahiyya ukurasa wa 64 anasema wayattadhihu mimma taqaddama, Na inakuwa wazi katika haya mambo yaliyotangulia, anna madulula salafia, kwamba kile kinachojulishwa na salafia asbaha istilahan ma'rufa, imekuwa ni istilaha yenye kujulikana, yutlaqu ala tariqati ar-ra'il al-awwal, inatumiwa katika ile njia ya ile kundi la mwanzo. Ar-ra'il kwa maana ya jamaa, na ar-ra'il al-awwal nakusudiwa as-sabiquna al-awwalun. Waman yuqtaduna bihi waman yaqtaduna bihim, na wale ambao wanawafuata wao, fi talaqi al-ilm, katika kuchukua elimu. Hiyo ndio Sheikh anasema. Kauli nyingine, waqala fi muhadhara bi'unwan nasiha li safari al-hawali, na katika muhadhara vile vile amesema kwa unwani nasiha ya safari al-hawali. Hiyo ndio ilikuwa muhadhara na unwani yake ni nasaha za safari al-hawali. Na ndio walipokuwa ahli sunna hawaachi watu ambao wanaenda kinyume na sunna. Na wallahi wa billahi, laiti kama atasimama mubtadi alafu akasimama ahli sunna kujibu, akisimama mubtadi anasimama ahli sunna kujibu, watu wote watanyamaza kimya, sababu hawana haki, wana vishubuhati ambao wameshikamana nazo, kama ambavyo mnaona jambo liko sahal ambao watu wengi walikuwa limewatia shaka. Hii raddi, arraddu ala almukhalifin aslun min usuli sunna, kuwa raddi watu wanaenda kinyume na haki ni misingi katika misingi ya sunna, na tumesoma katika njia zile ni kuradi na kufanya tahdhiri kwa watu wa bid'a, na huu msingi unatakana watu waufanyie kazi kama wanafuata manhaji ya salaf ya kweli. Hakuna mambo ya tunasema tamii, yani kuendana endana na watu, watu hawataki kuonekana wabaya. Yani hizi hikma zikitumiwa katika misingi iliyokuwa sio kisheria zinakuwa wabaun wa fitan, na kuwa ni mabalaa na fitna, kwa sababu wanaharibu watu dini kwa nembo ya hikma. Hadhihi hikmatun shaytaniyya wa billahi wa tallahi, hii ni hikma ya kishaitani, sio hikma ya ile sawa. Kwa hiyo lazima watu waelekeze katika msimamo wa sawa, katika njia iliyokuwa ya sawa. Anasema Sheikh katika hizi nasaha za Safarul Hawali, as-salafiyuna hum ashabul khatti, masalafi ni wale watu wa ile njia ya sawa, sio makundi yaliyokuwa yamepotoka. Ashabul khatti laisu min ashabil intima, watu wa ile njia iliyonyoka aliyotaja Mtume, sio wale watu waliojiegemeza na makundi. Asairuna ala al-khat, wale ambao wenye kupita katika ile njia ya Mtume, ile mchoro aliotaja Mtume ulionyoka. Al-khat alladhi kana alayhi almuslimuna alawwalun, ule mstari ambao waliokuwa nao wale Waislamu wa mwanzo. Humu salafiyun, ndiyo masalafi. Yani anasema asairuna ala al-khat, wale wenye kupita katika ile njia, al-khat alladhi kana alayhi almuslimun, ile njia ambayo walikuwa nayo Waislamu al-awwalun wa mwanzo, humu salafiyuna, hao ndiyo masalafi. Al-ya'u fi salafiyun, yeye katika salafiyun manake birabu ya qat' wala hakuna shida. Ya'u nisba, ni yeye ya nisba, ay almuntasibuna ila salaf, yani wale wenye kunasibisha na kufuata wale wema waliotangulia. Fal aqida as-salafiyya, aqida ya kisalafi, laysat aqidatan, sio aqida wada'aha Ibn Hanbal, aliyoiweka Ahmad ibn Hanbal au Ibn Taymiyyah au Ibn Taymiyyah au Ibn Abd al-Wahhab au Muhammad bin Abd al-Wahhab au ghairuhum, au wasiokuwa hao katika wanachuoni. Aqidatun ni aqida masdaruha alkitabu was sunna, chimbuko lake ni kitabu na sunna. Laisa laha masdarun ghairuhuma, haina ya aqida hii chimbuko isiyokuwa hiyo Qur'ani na sunna. Haya ni maneno ya Sheikh Muhammad Al-Aman al-Jami na yako wazi na amelingania katika usalafia na liko wazi katika hilo. Mwisho tunamalizia maneno ya Sheikh Bakar Abu Zaid. Watu wanaweza kujiuliza kwa nini umeweka maneno ya Sheikh Bakar bin Abdullah Abu Zaid? Nimeweka maneno ya Sheikh Bakar bin Abdullah Abu Zaid kwa sababu wako watu ambao wanatumia maneno ambayo amekataza Sheikh Bakar bin Abdullah Abu Zaid ya salafia, kama vile Ibn Uthaymeen na Sheikh Saleh Al-Fawzan Katib wanayatumia katika kuwapa watu shubha kwamba Sheikh amepinga atasami bisalafia, kujiita wewe salafia au salafia. Sasa ndio maana nikaweka maneno ya Sheikh yeye mwenyewe anasemaje kuhusiana na hilo jambo. Ili ndio ile tunasema zikusanywe kauli, kila jarhu iwekwe sehemu zake, sio kuvamia vamia. Qala, amesema Bakr bin Abdullah Abu Zaid, wa idha qila, na pakisemwa as-salaf au as-salafiyun, pakisemwa salaf au salafiyun au lijadatihim, au kwa ile njia yao ile as-salafia ikaitwa salafia, yani kwa maana salafia ni ile njia, ile da'wa yao. Anasema fahiya huna nisba ila salafi salih, hapa hii itakuwa ni kujinasibisha na wale wema waliotangulia, minas sahabati, katika masahaba radhiyallahu anhum, Allah waridhie.
Faman ba'dahum, na wale waliokuja baada yao, biihsan, kwa wema. Duna man malat bihim alahwa, bila ya wale ambao yameelemea kwa wao matamanio. Man malat bihim alahwa, yale matamanio yameelemea kwa wao, baada sahaba, baada ya sahaba radhiyallahu anhu, min alkhuluf, katika wale watu waliokuja baada ya wema waliotangulia, alladhina nshaqu an salaf salih, ambao wameachana na kufuata na ile njia ya wema, wameachana na wale wema waliotangulia, bismin, kwa jina, au rasmin, au kwa nembo fulani. Ina maana kuachana kwa jina au kwa nembo. Wa min huna, na kutoka hapa, qila lahum, wameitwa hawa watu ambao wameachana na wale wema waliotanguliwa, wameitwa al-khalaf, wameitwa kwamba wao ni khalaf. Na ndio maana kuna mijitu wanakusema mimi si salaf, mimi khalaf. Sasa ndio maana yake hiyo taan kwa kuweka hujui. Ukisema wewe khalaf, kwa maana wewe hufuati njia ya wema waliotangulia, hujue hivyo. Usiwe na lugha zako tu ukaingia katika hizi istilahi za kisheria. Hizi istilahi za kisheria zina maana yake. Ukisema ana khalafu, maana yake ni sasa na kusema ana mubtadi'un, mimi mzushi, ndio maana yake. Anasema wanisba, na nisba, khalafiyun ni khalafiyun. Wathabituna ala minhaji nubuwa, na wale waliothibiti katika ile njia ya utume, nusibu ila salafihim as-salih, wamenasibishwa kwa wale wema wao waliotangulia, fi dhalika, katika hilo jambo. Faqila lahum, wakaambiwa, wakaitwa wao as-salaf, salafiyun, wan-nisba ilayhim salafiyun. Kwa hiyo salaf, salafiyun, au mtu mmoja anataka kujinasibisha kwa wao anajiita nani? Salafiyun. Haya maneno yako wazi. Sasa mnakuwaje mnachukua maneno ya Bakr bin Abdullah Abu Zaid yaliokuwa hayako wazi? Kauli nyingine ambayo Sheikh Bakr bin Abdullah Abu Zaid ambaye hapingi watu kujiita salafi ni kauli aliyosema, qala Sheikh fi Hilyati Talib al-Ilm, katika kitabu cha Hilya Talib al-Ilm anasema Sheikh, kun salafiyan ala al-jadda, kuwa wewe salafi katika ile njia ya sawa iliyozoeleka, ile njia ya wale wema waliotangulia. Aljadda ni ile njia iliyozoeleka katika kupita wale masalafi. Ala tariqi salafi salih, katika ile njia ya wale wema waliotangulia. Kwa hiyo hapa itakuwa ndo tumeisha katika kukusanya hizi kauli zetu. Walillahi alhamdu wal minna. Na lengo letu ilikuwa ni kubainisha na kuondosha ule utata ambayo wengi katika watu, hata wale ambao wamejinasibisha na usalafia, umeuingia huu utata kwa sababu ya kutumika hizi fatawa za wanawachuoni bila ya kuzikusanya hizi fatawa zote za wanawachuoni na watu kufahamu. Hata kama kuna mtu ana musharaka ilmia, ana musharaka wa kielimu, anataka kuyapinga haya maneno kielimu, fahayya ala, basi tunamkaribisha sisi, marhaban marhaban lahu, sisi tunamkaribisha, lakini iwe musharaka ilmia, musharaka wa kielimu, azungumze kwa elimu, akusanye kauli za wanawachuoni kwa elimu kama tulivyofanya, na akusanye dalili za kisheria, na aje atoe makosa ya hawa salafiyun, kosa lao ni lipi kwa misingi ya kisheria. Asilete maneno ambayo ni mujmal, maneno ya ujumla, alete maneno ya wazi. Watu wote wakiambiwa akhi tablighi haifai kwa sababu gani, wanatoa misingi yao, hii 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 wamekhalifu sunna. Ikhwanul muslimin hawafai kwa sababu gani, watu wanataja hii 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 wamekhalifu sunna. Nini? Kadhalika salafiyun, ukisema ni kundi, uje na misingi ya kisheria ya kudibatiza kuelekea kwamba hilo ni kundi, usije na maneno ya ujumla ambao hawakusudii salafiyun wale haqiqiyun, wanakusudiwa salafiyun wale ambayo ni muzayyafun, waliokuwa feki. Hichi ndio ambacho nimekitaka kukieleza. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Mpaka dakika ngapi? Nasema shekhe amebakia dakika 5. Huyu anaulizia kuhusiana na Safarul Hawali, hawajasikia mukhtasari wake, msala ya kinyume na dawa tulikuwa tumezungumza hapa. Haya yalikuwa kwa kinyume nyume hatuyajui, sababu tutatoka katika lengo. Vitabu vya manhaji vipo, watu waendelee katika vitabu vya manhaji. Kuna swali jingine katika watu tuliozungumza. Ama sala Safarul Hawali, mwingine atakuja vipi kuhusiana na Sayyid Qutb, mwingine vipi kuhusiana na nani. Tunataka watu wasome manhaji ya salafi, wakisaifahamu wanasema i'rifu al-haqa fata'rifu ahlahu, itambue haki utawajua watu wake, wala ta'rifu al-ahl, wala usiwajue watu kwanza afu ndio unatafuta haki. Kwa hiyo tunataka watu kwanza, watu wakisomesha watu manhaji anajua wazi kuhusiana na mambo ya Safarul Hawali, kwamba kitu ambayo nimepinda pinda. Naam, hakuna swala. Kuna mtu ambaye anaishikeni, yule ambaye ana mubaraza wa kiilmu anaweza kusimama akasema makosa yako wapi na wapi, basi fa ahlan bihi, Asimame azungumze makosa, kwa sababu lengo letu sisi ni haki, wala hatuna kufichana sisi. Azungumze, asimame, azungumze kielimu, atapata ujira wa hii elimu ambayo ameieneza. Aje asimame, hata hapa sasa hivi asimame azungumze hilo jambo. Akhi, mna msingi wenu wangapi? Ule ni msingi wa batil, haupo sawa. Aseme, sisi tutaangalia kweli haupo sawa. Na kujiita salafi haifai. Akhi, sisi tumenukuu kauli nyingi hapa za wanachuoni. Wewe unakaa sijui wapi huko unasema haifai, katafute watu wenzako, majahili wenzako, waambie mambo haya. Lakini watu wenye elimu hawaambii hivyo maneno, kaachia achia hivyo tu. Uzungumze maneno kielimu. Sasa ni hakuna kitu. Tumeambiwa tumuite mmoja katika mashehe wote waje, mimi naona waje wote, akitoka huyu aingie huyu, kuwe kuna musharaka ilmia tayyiba. Naam ustadhi, moja. Naam ustadhi.
Na maneno yale sheria kama vile ambavyo sema kwamba al-muhaddith
Naam. Naam.
na mengineyo, wapo baadhi ya watu ambao wanaanzisha kwa mashehe fulani, na baadhi ya vyombo vya habari pia wanatumia maneno kama hayo ya kisheria.
Naam. Naam.
Ni ipi hukumu yake kwa njia ya faida ambayo inaweza kunufaika kwa wale ambao wenye kuyanasibisha maneno haya ya kisheria kuwaizungumzia mashehe au baadhi ya watu?
Swali lake Sheikh anauliza kuhusiana na ile masala ya al-muhaddith, al-hafiz au ad-doktor au majina kama haya. Kwanza ifahamike al-muhaddith au al-hafiz hivi ni vyeo, ni daraja za kielimu. Hizi ni daraja za kwani nyinyi kwa msi mnaitana hii engineer huyu. Mnaitana kama hivyo. Basi na sisi kuna vyeo vya kielimu katika dini ya kisheria. Mtu akiwa nayo, yani ukisema al-faqih maana ni mtu ambaye ametakhasas katika fani ya fiqhi. Na ukisema al-muhaddith ni mtu ambaye ametakhasas katika fani ya hadithi. Na ukisema al-hafiz ni yule mtu ambaye wanasema mambo ni takribia, wanasema ni ambaye amehifadhi hadithi 100,000 sanadan wa matna. Amehifadhi hadithi 100,000 kisanad, ukizitaka hapo hapo anakuletea na sanadi zake. Huyu ndio al-hafiz, na maana ni cheo kikubwa zaidi katika hadithi. Hasa mtu anayefikia cheo hicho anaitwa kama kawaida. Na doktor, ukisikia doktor ndio nyie mnamuita nani? Wanamuita PhD, wanaita doktor, wanamuita hivyo doktor. Doktor yule mnamuita doktor, na huku mna huyu doktor ndio doktor. Profesa kule anaita ustaz doktor, ustaz doktor ndio profesa. Maana kapita hizi marahil kama vile ambavyo wenyewe mnapita sekondari, mnapita baadaye chuo, alafu digrii ya mwanzo, digrii ya pili, digrii ya tatu, alafu tena unaendelea ndio kwa profesa. Basi na wao wanapita namna kama hivi, ndio wanaitana hivyo. Kwa hiyo hivi vyeo ikiwa ni ukweli hakuna shida ndani yake, kwa sababu umeelezea uhakika wa jambo. Ndio vile ndio kwa mfano siku ile mtu anaweza akanambia akaniletea lete dalili ya sheria kwamba inajuzu kujiita muhaddith. Sema huyo mtu kwanza inabidi nikuulize, mzima wewe? Kwa nini? Yaani wewe ni sasa unaniona mimi naingia nyumba ile pale ndio ya kwetu. Unaniuliza hizi ni nyumba, na kwamba hii nyumba ya nyumbani. Lete dalili ya sheria kama ile nyumba ya kwenu. Akhi, dalili ya sheria hii ni waqi. Huu ndio uhalisia wa jambo. Kadhalika na mtu ukiambiwa mtu fulani daktari, maana yake amepata kile cheti cha daktari, yuko nacho. Wewe unataka dalili ya Qur'an na Sunna katika lipi maana yake? Maana mimi nimepita katika hizi stage mpaka chuo kimenithibitisha kwamba mimi nimefika katika stage hii, ndio maana haya maneno daktari. Na ukisema muhaddith vile vile kwamba ana huyu mtu amefanya takhasus ya hifani na amefikia. Lakini wa vyeo vingine mfano kama almuhaddith, alfaqih, hivi vyeo wanavyovitumia ni wanachuoni ndio ambao wanashuhudia mtu fulani kama ni muhaddith, mtu fulani ni alhafiz na mtu fulani ni faqih. Ama jahil la yaarifu qadra nafsihi, vipi ataambia huyo mtu muhaddith, huyo alhafiz? Hawezi kufanya. Kwa hiyo wanakusudiwa katika vile vyeo vingine vya kisheria, almuhaddith na vingine hivi, lazima awe nani? Mwanachuoni ndio aviseme. Ama hivi doktora, sijui mtu anajistiri, akishakuwa na gamba lake tu anaweza kujinasibu, mimi ni daktari. Na kwa sababu wewe kuwa daktari hakuna maana kwamba wewe umekuwa shekhe. Shekhe ni kitu chengine na daktari kitu chengine. Unawezekana ukawa daktari na usiwe shekhe, na anawezekana mtu akawa shekhe asiwe daktari. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.